harm Chelsea. And as it stands saizi, Robert Sanchez is improving with the number of clean sheets. So watu Arsenal wasitutishie ati oh Raya, oh Raya. Sahi Robert Sanchez being terrible the way he is and improving the number of clean sheets. But all in all, I think it was a good win for the Blues. After back from the international break, no Caicedo, no Cole Palmer, no problem. Picked up 3 points.
No Levi Colwill.
No Levi Colwill. And picked up 3 points hapo, and Enzo Fernandez settled the nerves hapo right towards the end. So it's a good win for the Blues, and so as they prepare for the upcoming game against Barcelona and Arsenal. So imeweka at a position where they can contest for the title. But anyway, wacha tusikie kutoka Kelong. Kelong, ulionaje hiyo game ya Chelsea na Burnley?
I think sasa siku hizi early kickoffs ni kama tu hakuna tucheza, tupe tu 3 points because they're becoming too easy. I think we have won 8 in a row early kickoffs. So yeah, the nice match from the boys. I think it was the first Maresca win without Moises Caicedo in the lineup. So good job to Andre Santos. Really performed well. Alikuwa na cover space vizuri. Actually, I was seeing some analysis that Andre Santos is a natural number 6. So Moises Caicedo is not really akwangi number 6 per se, anakuanga box to box. Ndio maana ali take time kuchukua hiyo role ya number 6. But sasa Andre Santos anajua how to cover spaces, to nick the ball, kujiweka in good position where you can win the ball na kusaidia defense overall, and he did that perfectly. Tukashinda an easy game. Hata Reece James tulimpea 45 minutes, tukaona ai, Burnley it's too big for him, it's too small, wacha tumpumzishe, we have big games coming in. Nilisikia ukiongea kuhusu Palmer ukisema amerudi, but he actually you jinxed him. Jamaa akajigonga na mlango, so he's going to miss this Barcelona and Arsenal game, which kwanza ningemtaka tu akuwe fit for the Barcelona game, sababu hiyo highline ya Barcelona Palmer ange destroy vibaya sana. But all the same, I think now tumetoka from being a one man team, tulikuwa tunategemea sana Palmer. Now we see every player ana make impact. Tuliona Cucurella vile alikuwa anacheza, actually yeye ndo alicreate the first goal. Gittens alijituma, Pedro Neto jamaa actually akuangi mnoma okay, tunataka Estevao aanze, but tunaona Pedro Neto anajituma though, so we can't assume
Actually, he has 4 goals.
Yeah, is he our top scorer, if I'm not wrong? Pale
Yeah.
PL. Yeah, so nilikuwa tu na some concerns za Joao Pedro na Delap. I think they had a horrible game. Things are not working out. But I hope they step up because we have two important matches. And first on Tuesday, Barcelona and Arsenal. Hata but this is the most important match sio hata ya Barcelona. Barcelona wakituchapa sina shida, but we need to win against Arsenal because sasa tumezoeana vibaya na watu wa Arsenali and they're in the form of their lives, so it would be a perfect time kuwapiga tuwakumbushe who is the king of London. But all the same, nice 3 points from the boys in blue. Hizi sisi number 2 bila pressure, tusumbuani na kina timu ya kina Jalala huko wana struggle. Sisi tuko number 2, tumetulia. We are silently sneaking into the title conversation race.
Okay, asante sana hapo Kelong. And also let me give Jalala a chance atuambie hapo juu ya game ya Chelsea na Burnley.
Hiyo game ilikuwa Chelsea straightforward win. Maresca kama vile tu Kelong amesema ameweza kushinda. Mi sikuwa Caicedo, nilikuwa nashangaa ni aje. Palmer ulikuwa umesema anarudi, nilikuwa na expect kumuona kidogo kidogo, sijui anakimbizana mapaka kwa nyumba ama anafanya nini kwa nyumba, but yeah, easy win. Na tena alitoa Reece James half time, si ndio?
Yeah.
So yeah, I mean hiyo ilikuwa An easy win for Chelsea. Waliperform vizuri. Straightforward game. Burnley, sikuwa na expect Burnley watafanya anything. Sikuwa na expect an upset. Nilikuwa nadhani watafunga at least bao moja, but yeah, Chelsea, good, job done. Mnaweza celebrate mko number 2, but we know you're not doing anything. So msijali, msitie shaka, msitie shaka.
For sure.
Na tuko mbali sana, mnatuongelelea vibaya, eh?
Mko nyuma yetu. Sasa nyinyi discuss with kina Liverpool, kina Man U. Sisi hatutaki story zenyu. Tafuteni your mates huko chini mdiscuss. Muone how you can improve your teams.
Hey, ni sawa. Next week, unajua ni next week mko na game kubwa.
Game kubwa gani? Hii ya Arsenal. Ai, usiite game kubwa bwana. Hiyo ya Burnley ilikuwa kubwa. Actually watu wa Chelsea kwa tunaogopa game ya Burnley because against small teams
The low block.
tuna struggle sana. But sasa team inajielewa kidogo kama Barcelona na Arsenal watati.
But yeah, Chelsea na expect next week ndo game nilikuwa nangojea. Arsenal na Chelsea. Nataka kuona tu how it is going to play out. Itakuwa very open game na the league is still wide open. It is still wide open. Najua a lot of you guys are counting us out, lakini I can't count my team out. We are still in the mix. We are still in the mix. Yeah, so Chelsea, go do a good job next week. Alafu we'll come and talk.
Fanya aje? Acha sisi tushinde games zetu, nyinyi shindeni zenyu. Mwachane na sisi.
Sitashinda zetu, hakuna shida.
Mnashinda aje zenyu na mnapigwa na Newcastle?
Hey, kuwa mpole, ni jana, ni jana tu.
Sorry hapa. Na mlilemewa vibaya. Hapo katikati ya game Zala alituambia ati yo ati tuko na same chances ni ile tu hatuja score.
Ilikuwa very equal game. Wewe wacha siasa mingi.
Hakukuwa very equal. Mlikuwa mmekaliwa bwana.
It was a honor.
Walitamani alikuwa apige hat-trick asubuhi na mapema. Sasa mlibahatika.
Harvey Barnes alikuwa na game of his life. Alikuwa na game of his life, but we are still in the mix. Donnarumma kukua hapo alituokolea sana. Alituokolea sana. Na Newcastle
Sasa sio uongo, mngepigwa kaa 10.
Hapana, we wacha. Newcastle is a very physical team na physically walitulemea jana. Hiyo na siwezi kataa. Physically walitulemea. But we are still in the mix. I can't count us out.
Me, I count you out.
Ni sawa, and I also count Chelsea out.
Haina shida.
But anyway, acha tupatie Jose chance. Jose amenyamaza sana.
Unajua mimi nafurahiaga sana Chelsea wanakuwaga na maringo maringo sana na kiburi ingine mbaya sana.
Wako na kiburi kuliko hata Arsenal.
Wacha wapigwe na Barcelona kwanza warudi factory set. Unajua wanapigaga wanasema ati ni kifo ya baba ilifanya wapigwe. Sasa utaona wakipigwa sasa watatuambia ni solution ni nini, ile sababu ni nini juu hawana kitu ingine ya kutuambia.
Watasema ni Samia Suluhu.
So ama watatuambia ni juu Museveni alisema atatupiga sasa wameingisha baridi.
Sasa itakuwa ni Tanzania. Sasa itakuwa ni Indian Ocean.
So hiyo game ya Burnley ilikuwa rahisi. Yeah, Burnley is a team that always gifts. You know the givers that always gift. Burnley is that team that always gifts. Itapatiana points all round. Hata itapea hizi team zote karibu zote points to give. Lakini they tried, they played. Huwezi kasema ati mmegift kama uendi kucheza kwa uwanja. Chelsea played their game. They got the 3 points. But hiyo mambo yenu ya kujichocha sana ati si mlikuwa mmesema tena mko title race. Unajua hamuna consistency. That is the problem.
Hawananga.
Mko title race, hamko title race. Sasa hatujui. Ni mdeclare mara moja ndio mkijulikana mko title race. Hiyo siku mtatolewa tujue vile tutadeal na nyinyi.
Sisi nimewashow focus on winning your games, us will focus on winning ours.
We are focusing, but we need to talk about your team.
Sasa mambo yenyu,
You talk about ours. Lazima tuongee kuhusu yenu. Lazima tuongee pia
But I feel like Jose,
mambo yetu mambo
kuhusu yenu.
I feel like we have first to make a statement to if we beat Arsenal next week, then we are.
yetu wachana na sisi.
Really.
I don't think nyinyi wote unajua hapa tunakuja kufanya analysis, but pia analysis waga zinakuja zinageuka, zinakuwa si vile tuna analyze.
I
Unajua, like tukiangalia Man U, nani angedhania tungekuwa tunacheza tunakaribia kuingia top 4? Nani angedhania?
Hey.
Tungekuwa tunasema
Man U si ati sasa nyinyi ni wanoma sana.
Ah, wewe tulia kwanza.
Si ati tuko wanoma, lakini si hatusemi tuko wanoma, lakini vile game inachezwa.
Jose, Umeona Number 10.
Ah, mi nauliza Kelong, nani angedhania Liverpool ingekuwaga vile iko?